Songea TV.
Kwa majina naitwa Emiliana Dominic Ngwengo, ni chipukizi wa kata ya Mjini. Kwa niaba ya machipukizi wenzangu, naomba nikuveshe skafu hii kuonesha ishara ya upendo kwako.
Hivi ndivyo alivyopokelewa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na ni mbunge wa jimbo la Songea mjini Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro katika kata ya Mjini. Akiendelea na mfululizo wa ziara katika kata za manispaa ya Songea na kukutana na wananchi na kusikiliza kero zao, hapa analeta matumaini kwa wakazi wa manispaa ya Songea katika mpango wa manispaa ya Songea kuwapatia wananchi maji safi na salama.
Nimefanikiwa kuleta mradi wa maji wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 50.85 sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 123. Mradi huo utawezesha kujenga chanzo kipya cha maji kule Mahiro. Chanzo hicho kitawezesha kila nyumba iliyoko ndani ya manispaa kupata maji. Atakayejenga nyumba mwaka 2034 atapata maji hayo. Tayari mkandarasi mshauri ameshapatikana, wataalamu walishakuja Songea, tenda ilishatangazwa, mchakato wa kuchambua ile tenda umeshafanyika na tenda zimetumwa India kwa sababu fedha hiyo inatoka India.
Shebu Kitete, diwani wa kata ya Mjini, hapa anaeleza changamoto zinazokabili kata hiyo.
Changamoto kubwa ndani ya kata ya Mjini, tuna changamoto kubwa sana ya ujenzi wa jengo la utawala ndani ya shule ya sekondari ya Mashujaa. Na hivi ninavyozungumza tayari tulishakaa vikao vya ndani na vya nje tayari vya serikali za mitaa, ikiwa mitaa yote tumekutana pamoja na viongozi wa serikali za mitaa na tayari ipo katika mikakati. Lakini pia sisi kama viongozi ndani ya kata na uongozi mzima wa bodi ya shule tumeshafanya changamoto hiyo na tayari hatua za awali tumeshazifanya na tumeshaandika jamvi katika sekondari ile ya Mashujaa. Hivi sasa kazi iliyobakia ni kupandisha kuta katika jengo lile. Hivi naomba Mheshimiwa Mbunge, kwa pamoja yetu mimi na wewe, naomba uchukue ikiwa kama changamoto kubwa, tuone namna gani tunaweza tukakamilisha jengo hili, kwa sababu mpaka sasa kwa takwimu niliyopewa na mkuu wa shule ya sekondari ni takwimu kubwa sana ya watoto ambao wanatakiwa waripoti mwakani pale, lakini na wao sasa ndio wanaokaa katika majengo hayo ambayo ni madarasa na yanatumika madarasa mawili kama ofisi. Hivyo endapo kama wataondoka katika maofisi zile kama madarasa wakaendelea katika jengo la utawala, basi kero hiyo ya jengo ya madarasa yale yatakuwa imeondoka, kero hiyo itakuwa imeisha.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Songea TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Songea TV. Mimi ni Newton Ndenda wa Songea TV.